Mke wangu, muda umeenda sana. Tena tukalale mke wangu.
Mi bado naangalia movie.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo Maria? Unaangalia movie kila siku ndio hivyo hivyo. Maria, hii ndio itapata mtoto lini? Inabidi tuanze kutafuta mtoto sasa.
He? Yaani unanichekesha kweli we Luka. Kutafuta mtoto mapema hii? Nani alikwambia kwamba ana mpango wa kuzaa sasa hivi? Yaani mi bado sana. Bado sana, yani kuolewa sio kuzaa. Yaani ndo kwanza tu nimeolewa juzi afu nianze kukimbilia kuzaa. Bado. Bado kwa kweli.
Hivi Maria, wewe unafikiri mimi sio mwanaume rijali? Kila siku nakwambia unipe haki yangu ya ndoa, lakini nimechoka. Oh, mara naumwa. Hii ni ndoa gani? Nini maana ya ndoa? Kwani umekuja kufanya nini hapa?
Embu bwana Luka niache. Usinifanye nikaongea mambo mengine ambayo hayastahili. Kipindi kile nakwambia uje chumbani hutaki. Kuto bize na kazi. Sasa hivi ndio umejua kuna umuhimu wa ndoa. Mimi nimeshachoka.
Maria mke wangu, naomba japo kidogo, nimezidiwa mwenzako.
Kwa leo hapana, labda kesho. Leo nimechoka.
Mwanangu vipi sehemu kama hizi tena? Maana najua umeacha kitambo. Du, acha tu mwanangu. Yaani sikutegemea kabisa kama ningerudi kwenye situation kama hii. Kuna nini tena mzee? Maana wewe ni bwana harusi mpya kabisa. Au mambo ya ndoa yashaanza kuchanganya nini? Acha tu mwanangu, yaani huwezi amini ndoa ni ngumu kishenzi yani. Yaani ule mwanamke ananisumbua sana. Au kwa sababu sikumjua vizuri nini? Yaani mwanamke ana mambo ya kishenzi sana. Yapi hayo? Mwanangu, huwezi amini kwamba naweza nikakata wiki mbili nisipate tendo la ndoa. Mwanamke kila ukimwambia nimechoka. Kingine hataki kabisa kunipikia mzee. Yaani nyumbani kula chips tu. Sasa sijajua nimeoa au nimefanyaje. Du, mwanangu. Cha msingi hapa ndoa ya mwanamke kama wewe ni kushauri. Tafuta manzi wa pembeni. Huku unaendelea kusoma dira. Wewe mwanamke hakufai mzee. Wewe mbona kama mtoto wa mjini sana. Inabidi nifanyie kazi ushauri wako, maana mwanamke ananisumbua sana. Furaha yako kwanza mzee, maana mademu ana mambo ya ajabu sana.
Besti, mbona asubuhi asubuhi jamani nyumbani kwangu? Kuna nini tena leo Malkia? Na umeshapendeza asubuhi. Au ndo safari ya kwa Hassan nini? Umejuaje mwaya? Ndo hivyo safarini kwa Hasani. Si unajua tena naaga naenda kazini. Kwa hiyo safari ni kwa Hasani nakwambia. Leo tunashinda mwanzo mwisho. We nilivyo na upwiru. Yaani leo Hasani atautoa wote. We, usiniambie. Upwiru huo vipi wakati wewe mke wa mtu jamani? Ina maana we mmeo vipi? Amna amna au? We, huyo Luka hata sina amnaye. Jamani, paka najiona natenda dhambi. Najuta kwa nini nimeolewa na Luka. Yaani sina hisia naye hata kidogo. Luka mvivu bwana. Kazi haiwezi. Sasa unafananisha Luka na Hasani? We vipi wewe? Sema kwa Luka tu pale nimefuata pesa, maisha mazuri. Ila mambo ya chumbani, wala jamani. Huwezi kumfananisha Luka na Hasani. We, usiniambie. Kwa hiyo Luka saizi hapati kitu. We, apate nini? Aka, mimi siwezi tu yaani mwanaume anakupapasa papasa tu, mimi nachoka, ananiacha na hamu zangu. Nakwambia wiki ya pili sijampa chochote. Aka.
We, ama kweli mambo ya ndoa ni magumu jamani. Bora yangu pia hata sijaolewa. Aka. Na ninavyokujua bora usiolewe. Endelea zako tuna maisha yako ya kudanga mwaya. Haya, ngoja mimi niwahi zangu. Maana naona nichelewesha tu hapa.